Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo Septemba 24 mwaka 2021, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu Mbunge amefunga rasmi mafunzo kwa wawezeshaji kufundishia vijana wa skauti kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa. Mafunzo hayo yalikuwa yanafanyika jijini Dodoma. Mafunzo haya yaliwakutanisha washiriki ambao ni wakuu wa TAKUKURU mikoa, maafisa elimu mikoa pamoja na makamishna wa scout kutoka Tanzania bara pamoja na visiwani Zanzibar. Akifunga mafunzo hayo, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameonyesha ukubwa wa kundi la vijana lililopo shuleni na ameipongeza TAKUKURU na Skauti kwa kushirikisha vijana katika mpango huu.
Takwimu zangu mpaka tarehe 30 Juni 2021. Tukiangalia tu Watanzania wangapi wako katika shule darasa la kwanza hadi la saba, tunazungumzia watoto milioni 11.1 ambao wako katika shule zetu za msingi. Shule za msingi za serikali ni kama milioni 10 na laki sita, alafu milioni nusu milioni 0.5 au laki tano wapo katika shule za private. Kwa hiyo tunazungumzia jeshi kubwa. Nipongeze sana kamishna mkuu wa Skauti na TAKUKURU kwa kuja na ubunifu huu kwamba tunawafikiaje vijana wengi zaidi. Mmetumia mkakati mzuri sana.
Amezitaka shule zote zilizopo chini ya TAMISEMI kutoa fursa ya elimu juu ya mapambano dhidi ya rushwa mashuleni.
Lakini pia ninaelekeza shule zote za msingi na sekondari ambazo ziko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI kutoa fursa ya mafunzo kuhusu mapambano dhidi ya rushwa kwa kuruhusu mafunzo haya ya mapambano dhidi ya rushwa yatekelezwe kwa wanafunzi ambao ni wanachama wa Skauti na wanafunzi wengine kupitia klabu za wapinga rushwa pamoja na kwenye matukio ya kishule yanayowakutanisha wanafunzi na wafanyakazi. Kwa kubwa nataka kulisisitiza tuandae vizuri mwongozo ili tuweze kuwa na mfanano wa kipi kinatakiwa kufundishwa, haya mafunzo yataenda kufundishwa kwa muda gani na kipindi kipi. Binafsi ni waahidi TAKUKURU na Chama cha Skauti Tanzania kwamba nitashirikiana nanyi katika kuwaelimisha, kuwahamasisha na kuwapika vijana wetu waweze kujua umuhimu na wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa. Lakini nitashirikiana na mawaziri wenzangu, waziri mwenye dhamana ya utumishi wa umma na utawala bora, waziri wa elimu, ili kuhakikisha kwamba mkakati huu unatekelezeka kwa sababu una faida kubwa kwa taifa letu. Hili ndilo jukumu ambalo tumepewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kumsaidia kuhakikisha Tanzania inapata maendeleo na Watanzania wananufaika na rasilimali za nchi ambazo zinaweza kufujwa iwapo rushwa haitadhibitiwa.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amewataka maafisa elimu mikoa na wilaya kushiriki kikamilifu katika kutekeleza mkakati wa Skauti na TAKUKURU.
Maafisa elimu wa mikoa na maafisa elimu wa wilaya wote nchini kushiriki kikamilifu katika kutekeleza mkakati huu kama ilivyoelezwa katika mada ya nafasi na wajibu wa TAMISEMI katika mwongozo.
Mwalimu Waziri Ummy ameahidi kuweka ajenda ya ushiriki wa skauti katika masuala ya maendeleo.
Katibu tawala wa mikoa na wilaya pia hili tutaliongea. Tutakuwa na vikao vya kila robo mwaka na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Kwa hiyo tutaiweka pia ajenda hii ya ushiriki wa Scout katika masuala mazima ya maendeleo katika mamlaka za serikali za mitaa.
Skauti mkuu Mheshimiwa Mwantuma Hiza ameishukuru TAKUKURU kwa ushirikiano na kueleza kwa nini skauti waliamua kushirikisha TAKUKURU.
Naomba kushukuru taasisi ya TAKUKURU yote kuanzia mkurugenzi wao mpaka watendaji kwa namna pekee tulivyoweza kushirikiana kulitenda jambo hili jema ambalo nasi tutawacha alama kwa nchi yetu. Na mwisho ni washukuru sana waliohudhuria hapa. Bila utulivu na umakini wao kazi yetu ingelikuwa ngumu sana. Mheshimiwa Waziri, sisi Chama cha Skauti Tanzania Ndio chimbuko la hili ambalo linakamilishwa leo. Chama cha Skauti kinashughulika na vijana kuanzia umri wa miaka 5 hadi 26. Mheshimiwa Waziri, vijana hawa ndio wanaoathirika sana na rushwa katika maisha yao ya kila siku. Nasi tuliona kwamba taasisi hii nyeti ina watumishi wachache. Peke yao vita hii wasingeliweza. Kwa lile takwa la malengo endelevu namba 17 la kutaka taasisi imara na ushirikishwaji wa wadau, sisi tuliona TAKUKURU ni wadau wenzetu. Na mimi nikiwa ndo msimamizi mkuu wa masuala ya skauti, tulikubaliana kuingia makubaliano. Malengo yetu ni kwenda kutoa elimu kwenye ngazi ya chini kabisa ili tuweze kuwapa vijana hawa maarifa ya kuweza kupambana na rushwa katika umri mdogo. Hapa sisi tulichukua methali ya Kiswahili, samaki mkunje akiwa angali mbichi, akikauka atavunjika.
Akimkaribisha mgeni rasmi, Naibu Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalyelye aliwakumbusha washiriki maagizo aliyoyatoa Naibu Waziri Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Mheshimiwa Deogratias Ndejembi kuhusu kuhakikisha mafunzo haya yanawafikia wengine ambao hawakuhudhuria mafunzo haya.
Mwongozo huo unaofahamika kwa kichwa cha habari cha mwongozo wa mafunzo kwa wawezeshaji kufundisha vijana wa Scout kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa ulizinduliwa jana na Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, mbunge. Na wakati anafungua mafunzo haya alitoa msisitizo kwa washiriki waliokuwepo jana kwamba kama washiriki tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanawafikia wenzetu ambao wako katika ngazi za wilaya, na kwamba sisi tulioyapokea mafunzo haya tusije tukachukua miongozo hii tukaenda tukaifungia makabatini, lakini tuende tukahakikishe kwamba wenzetu walio katika ngazi ya wilaya wanapata ufahamu na kwamba mwongozo huu unatekelezwa.
Naye mkurugenzi wa Konrad Adenauer Stiftung yani KAS hapa nchini Tanzania, Bwana Tilman Feltes amesema uelimishaji na ushirikishaji wananchi ni muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa, na ndiyo maana KAS wanayo furaha kubwa kuwezesha mafunzo haya.
Because outreach and spreading the word is key.
Kwa sababu ushirikishwaji na uelimishaji wa wananchi ni wa muhimu katika kukabili vitendo vya rushwa na kuimarisha utawala bora. Hivyo wote tuungane katika jukumu hili muhimu.